You are watching Clear TV.
Ilikuwa ni arasili, siku ambayo jopo zima la Clear TV lilifika mpaka nyumbani kwa Bi Anna ambaye ni mama wa watoto watano.
Inua mikono, nasema ni Bwana.
Nenda kale dogo. Ni Bwana, endelea kuomba.
Inua mikono, nasema ni Bwana.
Tunasema Mungu ni Bwana. Itoto begi langu wewe. Wewe dogo, ito begi langu safi dogo wewe.
Bi Anna ni maarufu sana mtaani na umaarufu wake unatokana na uzao ambao tumbo lake limebeba. Anauchukia sana umaarufu wa fedhea ambao ametunukiwa kulingana na hali aliyokuwa nayo. Ukitafakari sana unaweza ukakufuru, lakini ukiyajua mapenzi ya Mungu utabaki kushukuru. Katika familia ya Bi Anna yenye watoto hao watano, kuna kirusi kimeharibu tabasamu la Bi Anna, nacho ni tatizo la upunguani, yaani ni upungufu wa akili na timamu. Wapo huwaita vichaa na wengine huwaita machizi, yaani waliochizika. Hawako sawa katika afya ya akili mpaka kupitiliza. Na mbaya zaidi kwa Bi Anna, ameharibikiwa na watoto watatu kati ya watano, ila kinachomtisha zaidi ni hawa wawili waliosalia. Japo mmoja wajanja walishamkimbiza nchi za mbali kwa lengo lao kumwepusha na maafa yanayowakumba. Je, yuko salama huko? Mimi sijui, na huyo mwingine ni mdogo sasa. Japo imekuwa kanuni kila wafikapo kidato cha nne ndiyo mwisho wa safari yao na huanza safari ya ulimwengu wa kuchizika. Nisiwe msemaji sana, na huyu hapa ni Mary Mary aliyetuwakilisha kwa kuteta na Bi Anna.
Ito begi langu safi dogo wewe.
Mtazamaji wa Clear TV, leo tumekuja kutembelea familia ya mama mmoja ambaye anaitwa Anna. Mama huyu ana watoto watano, lakini ana changamoto ambazo anapitia kwenye maisha yake yeye na watoto wake. Tutapata kufahamu zaidi ni nini hasa kinaendelea kwenye maisha ya mama huyu. Mama, habari yako?
Mimi nzuri, sijui wewe.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Anna Raimus Kisanga.
Nini hasa changamoto ambayo unapitia wewe na watoto wako?
Changamoto ninayopitia mimi ni watoto wangu shida ya akili.
Watoto wako wana shida ya akili.
Ndio.
Shida hii ya akili ilianza lini hasa?
Hii ilianza wakiwa shuleni, wamefika form 4. Ndio ikawa mazingira hayo ya kutatanisha jinsi walivyo. Yaani wameenda shule vizuri, warudi shule jioni wamechanganyikiwa. Mimi ndo peleka hospitali nikajua malaria imepanda kichwani. Ndo kumbe ndo matatizo yameanzia hapo.
Mama, una watoto wangapi hasa?
Mimi na watoto watano. Judy yeye alienda shule vizuri, amefanya mtihani wa moko. Baada amerudi ndio kachanganyikiwa, anaongea mwenyewe, anavunja vitu, anapiga watu. Tukajua si ni malaria imepanda kichwani, kumbe ndo ugonjwa.
Ndiyo. Na mtoto wako wa pili naye ilikuwaje?
Naye ilikuwa ameenda shule naye kufanya mtihani wa moko. Alivyo hakurudi nyumbani, akawa moja kwa moja amekanyaga kutoka hapa Dar es Salaam mpaka Ruvu.
Ndiyo.
Ruvu kule kakaa siku mbili tunatafuta huku. Baada ya kukaa kule alionekana kwenye maboma ya Wamasai, wakajua ni mwizi. Kumbe akili imeshamchanganya. Kwa hiyo mama aliokuwa anatoka kanisani ndo alimuokoa huyu kijana, wakaenda naye nyumbani kwao. Ndo baada ya kutulia akili wakamuuliza, unajua namba ya baba? Akasema ya baba sifahamu. Ya mama? Akasema ya mama ndo naijua, ndo kunipigia mimi simu. Mtoto wa tatu alikuwa ni mzima kabisa na ndo alikuwa ananisaidia jinsi wenzake wanavyofanya hivi mazingira haya. Lakini iendapo siku na siku anaanza kuniambia labda nataka kitu fulani, nikimwambia hapa sina, anarusha jiwe, au kama akiona sabuni anashika kisu, utanipa sabuni au unipi? Sasa nikashangaa huyu mtu vipi? Baadaye nikaona huyu naye anakuwa kama akili inaenda haipo.
Ndiyo.
Kwa hiyo nikaa naishi naye kwa akili.
Ndiyo.
Baada ya siku moja baba mmoja alikuwa anatoka kwenye shughuli zake, akawa amerusha jiwe, lile jiwe mimi nikalikwepa, litaka kuniua. Yule baba ndo alikata fimbo ndo akakimbia kama siku mbili. Lakini baada ndo nikaona hayuko sawa mpaka sasa hivi. Kama mlivyomuona wakati mnakuja hajaongea na nyinyi wala nini.
Watoto wako wote wamekuwa wanachanganyikiwa, lakini hali za kuchanganyikiwa zimekuwa tofauti tofauti.
Ndio.
Unasema hii hali inawakuta wakiwa kidato cha 4, yani form 4.
Ndio.
Sasa watoto wako walikuwa wanasoma darasa moja ama ilikuwaje? Walikuwa wanapishana muda gani mpaka wakuchanganyikiwa?
Wamepishana, kila mtu na darasa lake na shule anayosoma. Shule tofauti, darasa tofauti.
Mtoto wako kwanza alipochanganyikiwa, hao wengine wakaendelea kwenda shule.
Ndio.
Baadaye akaja wa pili akafika kidato cha 4 akachanganyikiwa.
Ndio.
Haikukupa mawazo pengine labda shule wanayosoma ndio inawafanya wanachanganyikiwa?
Yaani mimi kwa shule haraka haraka, yani mimi nilisema ni kitu gani, nikatamani hata kujiua, nikasema kwa nini watoto wangu mimi nimewalea wawe wa faida wanakuwa wa hasara. Kwa hiyo mimi nilitamani hata kujiua, nikanambia Mungu, mimi natamani hata kujiua kuliko adhabu ninazozipata hizi. Maana wanakuwa wanakupiga, wanavunja vitu, hata hapo wanaponiona meno wameng'oa, kila kitu, vyombo. Kwa hiyo nilisema Mungu, adhabu hizi mimi sitaki. Baadaye nikaja kumsihi tena Mungu, akamwambia Mungu, hebu nisaidie niweze kuelea hao watoto tena watalelewa na nani?
Ndiyo, pole sana mama.
Asante.
Hali hii imedumu kwa muda gani kwenye familia yako?
Hii imedumu kama Judy zaidi ya miaka 10 ndio imezidi.
Ndiyo. Kwa ndani ya miaka 10 mtoto wako mmoja baada ya mwingine wamekuwa wakichanganyikiwa.
Ndizi zake Njoo Judy. Mwambie nani akupe maji. Njoo Judy, njoo kwambie. Judy. Njoo.
Judy.
Judy njoo, njoo. Njoo nikwambie nitakupa mengine.
We Judy. Njoo kae hapa twende kwa Madoro. Unataka kwenda kwa Madoro?
Umeshampa?
Uendi? Njoo kae hapa bwana.
Nimekaa.
Wote wamekuwa wakiishi nao kwenye nyumba moja na wanaendelea kuchanganyikiwa mmoja baada ya mwingine.
Ndio.
Sasa wewe na mume wako, nyinyi kama familia, watoto walipokuwa wanachanganyikiwa, mlichukua hatua gani?
Hatua ya kwanza tulichukua tukapeleka hospitali, tukajua malaria imepanda kichwani. Sasa wakawa wakipewa zile dawa wanakakamaa, wanataka kama kufa. Dokta mmoja akatushauri akasema acheni mwende mnaenda kanisani. Ndio tukawa tunaenda makanisa tofauti tofauti mpaka ikawa hali kama hii.
Sawa. Kwa miaka 10 mama, mmekuwa mkizunguka makanisani, hospitalini bila watoto kupata msaada. Njia zingine ni zipi ambazo mlitumia kama familia kwa ajili ya kuhakikisha watoto wanapona?
Kwa kweli hizo njia nyingine mimi sikwenda kama njia za waganga, nilikataa kwenda, nilikuwa nazidi tu kumuomba Mungu wangu kwamba nisaidie.
Kipindi chote hichi wakati watoto wako wanachanganyikiwa, ulikuwa unafanya kazi?
Mimi nilikuwa nafanya biashara.
Ndio.
Nilikuwa nafanya biashara kule sokoni, Mabibo, nenda nauza biashara zangu, narudi. Kipindi hicho watoto wangu yani ni wazima na wanaenda mashuleni.
Ndio.
Lakini sasa ilivyotokea kuumwa hivi sina pa kwenda tena. Nilikuwa sina biashara yoyote, sina maisha. Jinsi ninavyoishi kama mnavyoona mazingira.
Sasa hivi watoto wako wanalelewa na nani?
Sasa hivi mimi nawalea mimi mwenyewe.
Sawa. Kwa hiyo unafanya biashara huku unawalea watoto?
Sasa hivi sina biashara.
Ndio.
Sasa hivi mimi sina biashara yoyote. Nakaa kuwalea hawa watoto, kuwasaidia mazingira waweze kuoga, maana kama hawajitambui, kufua.
Watoto wako ambao wamechanganyikiwa na ni wakubwa, maana wengine wamezidi miaka 30 na wote unaishi nao nyumbani. Hali hii inaathiri vipi majirani zako?
Hali hii inaathiri majirani kwa sababu akipiga kelele majirani wengine hawataki, au akikimbia akitaka kuvunja kitu cha mtu watu hawataki. Jinsi nilivyoishi hapa, mwenye nyumba pia akaambiwa niondoe, nikamuomba sana. Basi nimeendelea kukaa kwenye hii nyumba, ndio ikatokea kubomoka jengo hili.
Hali ya nyumba kubomoka kama ambavyo tumeiona nyumba imebomoka, ilikuwaje kwaje mpaka nyumba ikabomoka? Na nyinyi kama familia mlikuwa wapi wakati nyumba hii inaanguka?
Hii siku ya Jumatatu ilinyesha mvua kubwa sana. Ile mvua ilivyonyesha kubwa sana, nikaona hii nyumba ya hapa mbele imetoa ufa. Nikamwambia watoto wangu hebu tukaeni nje. Maana yake hapa maji yalikuwa yanafika mpaka humu kwenye magoti. Nikamwambia tukaeni nje. Tukakaa nje, baada ya kukaa nje huyo akasema mama tuingie ndani unipe chakula. Nikamwambia hapana, sikupi chakula kwanza, ngoja tukae. Nilivyokuwa nimekaa mimi, binti yangu akapigiwa simu akasema ngoja nitoke nje nikasikilize simu. Alivyoondoka hatua hii, jengo lile tukiwa ndani likadondoka. Niko ndani na watoto wangu. Kwa hiyo pale mimi niliona kama blue tu, nikamwambia Mungu nisaidie. Ndio watu walivyosikia kule wakaja wakaanza kutoa matofali ili nitoke na watoto. Lakini namshukuru Mungu hatujaumia sehemu yoyote.
Pole sana. Pole sana mama. Na nyumba hii unasema umepanga na sasa hivi unafukuzwa.
Ndio. Ndio.
Ni nyumba ngapi umehama wewe na familia yako? Nyumba ngapi mmekaa mkaondolewa?
Nyumba kama tatu, kila nikikaa na hii familia nafukuzwa, mara naishi nje, natolewa vyombo nje. Hata huyu alikuwa anataka kunitolea vyombo nje, ila nikamuomba sana, nikamwambia mimi changamoto za watoto, subiria nipate pa kukaa, na mpaka sasa hivi sijapata pa kukaa.
Hali hii ya watoto wako kuchanganyikiwa ama hii shida ya watoto kupata kuchanganyikiwa imeathiri vipi ndoa yako, maisha yako wewe na mume wako?
Iliasili ndoa mpaka mume wangu akaondoka. Kwa hiyo alipoondoka alisema naenda kufanya kazi, lakini ikawa nikimpigia simu sipati mawasiliano. Mpaka sasa nikaanza kukata tamaa. Aliondoka kwa muda huu, mwezi wa 6 aliorudi ndio mwaka wa pili tangia aondoke.
Ndio.
Kuna mama alikuwa amejenga nyumba huko, ina maana mama ndo alikuja kumtafuta fundi. Ndio kamwambia fundi muda mrefu hayupo. Yuko wapi? Nikamuelekeza. Ndio akasema twende nikulipie nauli tumfuate. Tulimfuata Kibaha. Tulipofika ile mazingira tukakaa pale kidogo, akatokea. Alipotokea ndo akazungumza na yule mama akasema nendeni nitakuja Ijumaa. Tukamwambia lakini pale sisi tumepata changamoto, nyumba imedondoka. Akasema imedondoka. Mnaishi wapi? Tukamwambia tunaishi nje. Ndo siku ya Ijumaa akaja. Alivyokuja ndo ameenda kuelewana na huyo mama, mpaka leo hajarudi hayo maeneo ya Kibaha.
Alivyorudi mlivyozungumza, je, unaionaje ndoa yenu?
Yeye amesema sijui kitu gani kimeniondoa kwa watoto wangu, siwezi kuelewa nikaenda huko.
Kati ya hawa watoto wako kuna mtoto wako ambaye yeye hajachanganyikiwa. Yeye yuko wapi?
Yeye alisoma hapa akapata wafadhili akaenda kusomeshwa huko Malawi.
Je, unahisi hiyo ni moja ya sababu ambayo inafanya mtoto wako huyu asichanganyikiwe?
Wale walisema tukimtoa mazingira haya, kwa sababu akiona mazingira haya yanamwathiri, afadhali aende mazingira mengine asahau kama alikotoka kuna mazingira gani.
Ndio. Hali hii ya watoto wako kuchanganyikiwa, mume wako kuondoka nyumbani, lakini pia kuangukiwa na nyumba na matatizo yote haya ambayo yanaendelea kutokea kwenye maisha yako, familia yako kama familia imechukuliaje swala hili?
Familia yangu haikuwa na msaada wote zaidi ya kuniambia tu pole, lakini sikuona msaada kwamba labda tukutafutie sehemu wala nini. Basi mimi ikabidi nikae kuomba neema ya Mungu. Familia upande wa baba yao kuna mtu ana jini, anawatumia nyota yake, anawatumia hao watoto kuwafanya ndo wafanya biashara wake, ndo kumletea mali, mimi nakuwa maskini.
Ndio. Ndio. Ndio.
Aliniombea na mimi, akanishika tumbo langu, akaniambia turudi.
Ndio.
Lakini mimi nilishindwa kurudi tena, nikawa sina nauli, manake ni mbali.
Sawa. Kwa hiyo ulishindwa kuendelea kupata maombezi kwa sababu ya changamoto ya nauli.
Ndio.
Huyu mtoto wako ambaye anaishi nje, unapata msaada wote kutoka kwa huyu mtoto wako?
Hapana, bado sijapata msaada wote kwa sababu ni bado mwanafunzi.
Watoto wako wote wana matatizo na unaishi nyumbani ukiwaangalia. Mnapataje mahitaji? Wewe kama mama na watoto wako, unawezaje kupata mahitaji ya kila siku?
Yaani mle wenyewe unakuwa shida. Anayeguswa kama ni jirani, anakuja kusalimia, akaona haelewi, anaweza akakuletea kitu chochote akakwambia nani na watoto. Ndio maisha yangu.
Unawezaje kumudu kuishi nje kwa kipindi chote hichi na watoto ambao wamechanganyikiwa?
Yaani kuishi kwao nje na hivyo walivyochanganyikiwa, sawa wakipandisha, kama kuna jirani naomba msaada. Kama wakikaa kama hivyo wametulia basi. Usiku ukifika ndio tunaweza tukajibanza wakawa wametulia. Kama nikiona wamebadilika hali yao wanavyobadilika, naita mtu naomba msaada mpaka watakapotulia.
Ndio. Kuna majirani ambao wanaielewa hii hali ambayo unapitia.
Wengine wanaelewa lakini wanakuwa ndio hivyo, roho zao tofauti.
Unatamani mtu mmoja akusaidie nini?
Mimi ninachomuomba Mungu, watoto wangu wapone kama watoto wengine na watu waguswe, nipate pa kukaa, chakula, mavazi, pa kukaa. Muhimu nipate pa kukaa, maanake sasa hivi nakaa nje jamani, mwenye msaada huo nipate pa kukaa, mvua yangu jua langu. Kama mlivyoona Watanzania wenzangu, wachungaji, rais, unione kama mwanamke mwenzio na wewe mwenye watoto kama mimi nilivyokuwa na watoto. Mzazi, naomba msaada wako. Unaweza kunitafuta kwa namba yangu ya simu 07 17 69 42 02. Jina Anna Raimos Kisanga.
Mtazamaji wa Clear TV, huyo ni Anna Kisanga, mama mwenye watoto watano wenye shida ya akili. Watoto hawa wamekuwa wakipata matatizo ya shida ya akili kwa wakati tofauti tofauti, lakini cha kushangaza, shida hii imekuwa ikiwakuta wote walipokuwa wakifika kidato cha 4. Ukistaajabu ya Musa kweli utayaona ya Firauni. Mimi ni Mary David, endelea kufuatilia Clear TV.
Hakika inahuzunisha sana. Kumbe hata anapoishi si kwake, amepanga na mwenye nyumba hawataki, na wamenusulika kufa, eti mvua yao na jua lao.
Njoo Judy. Mwambie nani akupe maji. Njoo Judy, njoo.
Tuliaga na kutoka mpaka kwa majirani ili tukathibitishe kama yaliyozungumzwa na Bi Anna ni hakika ama ni propaganda. Sikupendezwa na machozi ya Bi Anna. Kumbe alitamani tuendelee kuwepo, maana alishaanza kutuzoea na watoto wake waliopo walishaanza kutuzoea, na alihisi tutakuwa naye hata katika usiku wa giza la tabu kwao, maana hulala nje kisa tu jengo la baba mwenye nyumba lililosombwa na maji, hivyo wamepangishwa kiwanja na si nyumba tena. Lakini kijana jeuli pindi tu ya kuchukua maji hata ajulikani alielekea wapi. Huenda aliamua kuelekea kijiweni kwake huko dampo, na sisi tukakazania kuaga ili tuingie mtaani. Huko mtaani waliongea wengi, ila haya yaliniliza zaidi.
Tembea, tembea baba, tembea tukuone. Tembea Yesu, tembea tukuone.
Ah, sasa nani yako nani yako?
Aimba na Tembea, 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 tembea. Inua mikono, nasema ni Bwana.
Nenda kale. Ni Bwana, endelea kuomba.
Inua mikono, nasema ni Bwana.
Tunasema Mungu ni Bwana. Leta begi langu wewe. Wewe dogo, leta begi langu safi dogo wewe.
Inua mikono, nasema ni Bwana. Ni Bwana. Ni Bwana. Ni Bwana.
Mimi naitwa Juliet, ni jirani wa Mama Anna. Huyu mama namfahamu, yeye ni jirani yetu. Ni kweli kwamba huyu mama anapitia changamoto nyingi tu. Kuna muda unaweza akakaa nyumbani kwake usiku, yani mmelala, mnasikia watu wanalia, mnaweza mkajua labda kuna msiba au kuna tatizo. Lakini ukifika pale ndo unakuta watoto, na hakianza mmoja ni kwamba kama wanapokezana hivi. Mwingine naye anafuatia, anafuatia mwingine. Kwa hiyo inakuwa kelele. Kuna muda mwingine sio usiku tu, mchana inakuwa hivyo. Kuna siku moja ikatokea huyo mmoja alichanganyikiwa akaanza kumkimbiza huyo mama na kisu mpaka barabarani. Kiukweli ni kwamba mama huyo anapitia changamoto kubwa sana. Ninachokikumbuka zaidi, kuna siku moja walikuwa wamepita kwetu. Kwetu huwa kuna genge. Wamekuja pale. Kwa hiyo yule mama hata kwenda gengeni lazima atembee nao wote watatu. Kwa akaja pale, nishikieni hao watoto. Kwa akawaacha wale watoto. Kuwaacha wale watoto, watoto unaenda wanamfuata yule mama nyuma. Yaani kitu sasa kikanijia kumwangalia yule binti mkubwa, nikasema huyu binti ni lika langu. Kama angekuwa na akili nzima sasa hivi angekuwa anamsaidia mama yake, angekuwa na familia yake. Yaani lile tukio nili imagine kama mamangu mimi ndo anapitia kile kitu. Kwa kweli nikaona mama anapitia wakati mgumu. Hawezi kwenda kokote, lazima anakuwa nao. Hata akiwa anaenda dukani kununua vocha, lazima atembee nao. Hivi alivyobomokewa nyumba, tulienda kwenye serikali ya mtaa, wakaongea naye, wakamtafuta na mme wake huko aliko. Kwa makubaliano anajua yeye, kwa sababu mwisho wa siku yeye ndo alienda kule serikali ya mtaa. Lakini mara nyingi majirani huwa tunakuja tunamtembelea. Mpaka nyinyi kufika hapa ni juhudi za majirani pia ambao tumepambana, tumehangaika, tukiona kwamba huyu mama anahitaji msaada kwa namna, sio iwe pesa, iwe ushauri, iwe kitu chochote, mama huyu anahitaji msaada kwa kiwango cha juu sana. Anashirikiana na jamii vizuri, sio kwamba ndio vile watoto hawana akili. Kuna muda, yani muda wote wanakuwa hawana akili, kuna muda wanakuwa wako perfect kabisa. Kwa ule muda kukiwa kama kuna tatizo, anashiriki kwenye shughuli za jamii. Mimi namwambia mtu mmoja kokote aliko, kama anaweza kumsaidia huyu mama, iwe kwa ushauri, iwe kwa kitu chochote, iwe kwa jambo lolote ambalo unajua kuna mtu ana kitu fulani anacho, lakini anakuwa hana uhitaji wa hiko kitu ingawa anacho, lakini anaona kabisa hiki kitu mimi sina hitaji nacho na ninacho, huyu mama anakihitaji. Naomba yoyote, awe mwanamke awe mwanaume, kokote aliko, atakayesikia hii habari ya huyu mama, anayeguswa kwa namna yoyote, naomba kweli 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 amsaidie.
Mimi naitwa Mama Juliet.
Mimi mama Ana namjua kama vile ni jirani yangu. Alihamia nyumba ile pale, alikuwa anakaa huku juu kwa mkuu huku. Alivyohamia akaanza kuishi, kaishi, baadaye kodi ikamshinda. Ikabidi mwenye nyumba ile aende serikali ya mtaa. Serikali ya mtaa akasema nenda ofisi ya kata. Kata kule ikabidi wale kule ndo wanamjua vizuri kuliko sisi. Wakamwambia mume wake kwamba wewe mbona una ndugu zako matajiri, wewe inakuwaje unashindwa kulipa nini kodi? Nikamwambia mama yule bwana, kuna nyumba pale bondeni, hebu jaribu kuongea naye kama itakufaa. Akaenda kaangalia, akasema inanifaa kweli. Nilimpigia mimi mwenyewe simu mwenye nyumba ile, bwana njoo, kuna mtu anataka kukaa hapo. Kweli alikuja, wakakubaliana. Katika kubaliana ni kwamba ni malipo kodi ile, nahisi walitoa kidogo, wakaendelea kuishi.
Nilidhani ya Musa yanashangaza, kumbe sijayaona ya Firauni. Hao ni majirani wa Bi Anna. Mimi nimeguswa sana na Bi Anna. Ningeweza kumpa mkono ningempa ili tu aulambe, lakini mkono mtupu huku kwetu haulambwi. Ila ningeweza walau ningempa kiwanja kule Vikindu apate pa kujiegesha yeye na familia yake. Ila kwa kuwa nawe ni mwenye moyo safi, usiache kumsaidia mama huyu mwenye watoto watano, maana pia ni sehemu ya kubarikiwa pindi ugusapo wenye mahitaji. Mimi ni Nimrod Msigwa kwa niaba ya wote walioandaa.
You are watching Clear TV.